Wanaosema mme wako kipenzi chako ni kibenteni.
Kibenteni haoi. Kibenteni ni ganda la ndizi, kazi yake kuteleza. Mwanaume akifikia kuoa ujue ni shababi anaoa. Umenielewa eh? Ukiona mwanaume anaoa, huyo ni shababi, ni mwanaume anaoa. Mwanaume sio wallet, mwanaume sio suruali, na mwanaume sio mashine. Tumeelewana vizuri? Ukipata mwanaume ambaye anakuelewa wewe mapungufu yako zaidi kuliko mazuri yako, umepata mume. Ukipata mwanamke, tena mimi naamini kabisa mapungufu yangu mimi ni mengi kwa mume wangu kuliko yeye kwangu. Nakwambia ukweli, lakini amenielewa. Mimi kanikuta leo sina tabaskeli. Kwa hiyo huyo kibenteni kaja kwangu anafuata nini? Kazi zenyewe zile nalipwa sio 500,000, sijui laki ngapi, kwa sababu ya upole wangu, huruma yangu, nasaidia wenzangu. Kanikuta niko hivyo. Kwa hiyo kafuata nini mimi kwangu? Lakini tu ni mwanaume ambaye mimi ni mke wa maisha yake. Tulikutana miaka 10 iliyopita. Lakini bado alikuwa leo hana ndevu. Kwa hiyo leo alipoota ndevu kidogo. Mwenzangu saizi namba kibenteni pale mwanzo singeshtakiwa ningeambiwa na mbaka.
Ni our festival ambapo ni tuzo ambazo zimeweza kutolewa na mwanamama Monalisa.
Sasa mbona zote unazoea bwana?
Ehe, ni sheria yetu sisi.
Hao ndio sheria.
Asante.
Sawa, ehe.
Riyama, kwanza hongera sana.
Asante, asante sana.
Tuzo zimeweza kutolewa, tumeziona, na wewe umeweza kujipatia tuzo. Unalizungumziaje kwanza ila hapa swala la mwanamama Monalisa kuanzisha tuzo hizi hapa kwa kina mama?
Kwanza nimelipokea vizuri, na kwenye kulizungumzia nasema pia kwetu tujifunze. Monalisa hakufanya choyo. Monalisa amefanya kitu. Wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke, lakini yeye ametaka kubadilisha huo usemi. Amefanya yeye mwanamke na amewapa wanawake wenziwe. Kwa hiyo mi kwangu naichukulia ni naiheshimu sana.
Kwanza tusiende mbali sana. Mimi nilikuwa nataka uambie wale ambao wana maneno yale ya chokochoko. Mara nyingi tumezoea kukuona ukiigiza zile movie zako zile. Waambie wale ambao hawapendi maendeleo yako kwanza, maneno mawili tu kwanza.
Watu ambao hawapendi maendeleo yangu siwezi kuwapa maneno. Nikiwapa maneno wataacha kuchukia. Wakichukia mimi sitaweza kuendelea. Wao wakichukia kwangu changamoto, mimi nazidi tu kutoboa. Kwa hiyo wale ambao wananichukia mimi nawaambia tu kwamba Mungu hapendi tuchukiane, kwa sababu mimi pia siwachukii. Wanipende tu, kwa sababu siku za kuishi ni chache. Leo utanichukia ni hai, nikifa utajiliza na msibani utakuja utafanya unanijua. Kwa hiyo si kitu kizuri, tupendane tu, tusichukiane, kwa sababu hakuna sababu. Kila mtu ana riski yake Mungu aliyomwandikia. Unaweza ukanichukia mimi maskini, pengine chako wewe Mungu akuandikia kikubwa kuliko unachopata mimi. Ukajizibia bure wewe riski yako kwa sababu unanichukia mimi, unaifunga nafsi yako, unafunga na riski zako. Kwa hiyo tufurahiane tu, maisha mafupi, tupendane.
Sawa. Saizi tunaona tasnia ya Bongo Movie inakuja vizuri kwa upande wa kina dada na kina mama. Kwa upande wako wewe ni msanii gani ambaye unamwangalia unamuona anafanya vizuri zaidi na hata unaweza ukasema anapita njia zako?
Mimi naweza kusema wasanii wote ni wazuri na wasanii wote wanafanya kazi vizuri, lakini mimi ninayemuona mimi Mariam Ismail namuonea mbali sana.
Mama, shikamoo.
Maraba.
Kwema.
Kwema.
Unazungumziaje tuzo hizi hapa za Our Festival?
Nzuri, amefanya kitu kizuri, ametupa moyo, ametufanya sisi tuone wanawake kama tunaweza. Ametupa moyo kwa kusema kweli, na sisi akili zimechemka. Hapa tulipo tunaondoka tuna mipango mingine vile vile.
Katika tuzo nilikuwa naangalia pale naona tuzo nyingi sana zimetoka nje ya Tanzania. Umeona kama South Africa, wa Kenya wamechukua tuzo. Hii inatuingia vipi? Tuzo zinafanyika hapa Tanzania alafu tuzo nyingi zinaenda nje ya nchi, inakuwaje?
Wenzetu wameamka zamani, sisi wanawake wa Tanzania tumeanza kuamka sasa. Tumeanza kupata akili sasa ya kusema kama tunaweza. Na hii yote pamoja na kuhamasishwa, lakini wenzetu wa nchi za wenzetu wameamka zamani, wanajua haki zao, wanasimamia haki zao. Sisi kusimamia haki zetu tabu. Mwanamke unaweza ukapigwa mpaka ukakatwa mikono, wewe umekaa tu tunamstahimilia mtu mpaka unakatwa mkono. Yaani kusimamia haki zetu sisi ni shida. Tunajiona sisi ni watu dhaifu. Kama sijui Mwenyezi Mungu katuumba sisi watu dhaifu. Mwenyezi Mungu sisi hakutuumba watu dhaifu. Sisi ni Wanawake tunawazaa wanaume. Wanaume tunawazaa sisi, tunaweza kuwalea watoto, tunaweza kusimama bila ya mtu mwingine yote. Kama mimi hapa nasimama bila mimi, hata nisiwe na mume, watoto wangu ninasomesha mwenyewe, watoto wangu niwalea mwenyewe. Wanaume ni kama pambo. Mwanamume biashara, anapita anaondoka. Kwa hiyo wanawake wengi watu hapa Tanzania wanategemea wanaume. Maanake yani nipate mwanamume ndio nile, ndio nivae, ndio haihusu babu, tufanye kazi sisi wenyewe.
Tuzo mwaka 2018, mwaka 2019 tunaona wanawake wengi wamechangamka sasa na kufahamu majukumu yao, kuziendea fursa mbalimbali za kijamii. Tumeona wametoka kwa wingi sana, hata leo tumeona wamekuja kwa wingi sana. Swala hili hapa tunaona kuna madirekta wakubwa wanakuja kwa nguvu kama Lamata Leah anakuja kwa nguvu na tunaona kazi zake zinaonekana, sio tu movie bali hata video za music ana direct tunaona, lakini tunaona kwenye tuzo hatujamuona aki nini pale akipata awards. Hii unaichukuliaje wewe?
Haya ni mambo ya kawaida. Unajua kwenye mashindano mnakuwa wengi lakini anashinda mmoja. Kwenye mashindano mnakuwa wengi anashinda mmoja, ni kawaida, tukubali. Kwa sababu hata mimi na kwenye mashindano chungu nzima naingia, sipati tuzo, nakubali, lakini najijua nafanya vizuri na sivunjiki moyo.
Mama, unaweza ukaniambia msanii ambaye unamkubali Bongo Movie?
Wasanii ndio wakubali Bongo Movie wengi. Yaani ni hata nikisema mmoja nitakuwa nimefanya dhambi.
Tumzungumzie mmoja.
Manake nina watu wengi na wakubali.
Unaizungumzaje tuzo ya Riyama aliyochukua?
Riyama ni msanii ambaye kwanza mimi mwenyewe namkubali. Ni msanii ambaye wa siku nyingi na anafanya vizuri mara nyingi.
Unahisi ile michambo ama uswahili anaotumia kwenye movie ndio umepelekea kupata tuzo?
Amna, ana act kila kitu chetu sio Tanzania. Unajua kuna asili yetu, kila nchi na asili yao. Wa Nigeria wanafanya vitu vyao, lakini yeye Riyama anafanya vitu vyetu vya Tanzania. Na sisi tunataka waigizaji wanafanya vitu vyetu vya Tanzania. Wa act huu asilia wetu wa Tanzania.
Kwa unahisi ile tuzo anastahili kabisa?
Anastahili, anastahili.
Kabisa. Na kwa hamasa kama hizi hapa tunaona dada yetu Mona Lisa ameweza kuandaa kitu kama hiki hapa kikubwa. Jana pia tumeona DC Jokate Mwegelo ameandaa kitu kikubwa. Tunaona wanawake wanaamka katika sekta mbalimbali.
Ndiyo.
Wewe kama mama yetu mkongwe kabisa, wewe una project yoyote ambayo unaweza ukai nini hivi soon au unahamasika vipi?
Mimi sitaki kusema kwa sababu mara nyingi ukisema kitu utamwona mtu kisha kirukia kisha kifanya. Nacho kitu nataka kufanya, lakini ikiwa tayari nyinyi watu wa habari wote mtapata habari, kwa sababu mimi nishakuwa mkongwe kwenye mziki huu wa taarabu. Kwa hiyo mimi na kitu nataka kufanya kwenye mziki huu wa taarabu.
Ndio. Asante sana, nashukuru sana mama.
Haya, asante.